David Kuria, mimi nafanya na shirika la IMLU na sisi ndio wenye petition ambao inaitisha Brian hapa kotini akiwa uhai ama akiwa maiti. Kulingana na vile kesi ilikuweko juzi iliweza kuahirishwa kwa sababu ya yale majibu ambayo KWS waliweza kufanya kwa kujibu petition ya kwamba walikubali ya kwamba Brian waliweza kumshika, lakini baada ya kumwacha kwa gari na dereva akaweza kutoweka. Dereva naye pia nafikiria aliweza kusema ya kwamba yeye kulingana na statement zao ya kwamba Brian alisema anataka kwenda kujisaidia alafu akatoroka. Uzuri ya maneno haya ni ya kwamba walikubali ya kwamba waliweza kumshika, na kwa hivyo kama waliweza kumshika tunatarajia wamtoe leo ama waseme pahali haiko, kwa sababu kama vile wengi wamesema, Brian wakati alishikwa alipigwa sana na kulikuwa na washahidi ambao eyewitness waliweza kushuhudia kipigo ile alipigwa na hawa baada ya kumshika. Kwa hivyo ile kitu tunatarajia leo, mawakili wetu pia walikuwa na jaribu kuona kujibu yale pengine zile majibu ambao walikuwa wamejaribu kusema. Kwa hivyo tuko kotini tunangojea kusikia mengi, lakini tunatarajia Brian aweze kuletwa kotini na haki iweze kupatikana. Kesi nyingi zimekuwako hapa Nakuru ambazo zimekuwa wengi wamepigwa risasi huku, wengine wamekufa, wameuliwa huku, na hizi kesi zote hakuna kesi ambayo imeweza kupata haki, na ninahofia ya kwamba wale vitengo ambao wamekuwa hapa Nakuru wanatakiwa kuwa wanashughulikia hizi kesi ili familia wapate justice. Inaonekana ni kama kumekuwa na cover up, kumekuwa na cartel ambayo imekuwa ikicollude na watu wa KWS na hiyo ndio imewafanya inakuwa na impunity ya kuendelea na kufanya hii mauaji ya kiholela.
Ujumbe wako kwa jamii ya Brian?
Yeah.
Ujumbe wako kwa jamii ya Brian?
Kwa ujumbe ya Brian, mimi ni kuwapea tu pole na kuwapa moyo ya kwamba tutasukumana na hii kesi kama IMLU na tuone haki imeweza kutendeka.